Ndani ya miaka 2 mimi na serikali yetu tumeifanyia nini Matongo? Ni vitu vingi, ila nitaongea kwa uchache. Ndani ya miaka 2, Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Matongo tumefanikisha kufungua shule mpya za sekondari. Tumefungua sekondari ya Nyabichune ipo, na tumefungua sekondari ya Matongo zipo zinafanya kazi. Tulivyoingia madarakani tulikuta sekondari ni moja, sasa hivi kata yetu ina sekondari 3. Na sekondari kuu ya Nyamongo kama ulivyoiona pale Mheshimiwa mbunge, tunaiwekea uzio na tumeomba usajili waweze kuturuhusu. Tunataka shule ya kitaifa ya wasichana kuanzia form 1 mpaka form 4. Usajili unaendelea, nafikiri mwakani tutapata watoto kutoka Dar es Salaam, kutoka Tabora, kutoka Kigoma, sehemu mbalimbali watakuja wachangamane na mabinti wa hapa ili waweze kupata elimu nzuri. Kwa hiyo itakuwa shule ya kitaifa ya sekondari ya wasichana. Nje hapo, Mheshimiwa mbunge, tumefanikisha mradi mkubwa wa maji unaogharimu milioni 998. Mradi uko pale, tenki linaonekana huko asilimia 30, karibu 80 kuelekea 90. Na tarehe 20 kama hakutakuwa na mabadiliko tutauzindua mradi wetu wa maji. Utaanza na kijiji cha Nyangoto na Matongo, lakini baada ya hapo pia tunaendelea na mjini kati na Nyabichune. Kwa hiyo tarehe 20 nafikiri tunaweza kuuzindua mradi wetu, ni mkubwa. Na mradi huo hatukutaka watu wachote kwenye vituo kama wanavyochota sasa hivi. Tumeweka utaratibu, tumejenga ofisi iko pale karibu na Kasco, watu watajisajili. Nataka kila mtu avute maji nyumbani kwake. Kwa hiyo maji yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mradi umekamilika, unaendelea vizuri. Tarehe 20 atatukabidhi awamu ya kwanza na watu watayaona. Nafikiri tunaandaa utaratibu mzuri wa kuja kuuzindua. Kitu kingine, Mheshimiwa mbunge, mimi nimeingia madarakani nimeikuta habari ya VETA ni ya muda mrefu sana. Tumemaliza mgogoro kwenye lile eneo. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zako. Ndani ya mwezi mmoja au miwili, serikali kuu kwa kupitia msaada wa Mheshimiwa mbunge itaingiza shilingi bilioni 1 katika chuo chetu cha VETA pale Nyabichune, na ujenzi utaanza si muda mrefu. Kwa hiyo itaingia bilioni 1, itaanza ujenzi, na tuna kipato kingine hapa mgodini cha CSR. Mheshimiwa mbunge, CSR kama unavyojua ilikuwa ni kigugumizi kikubwa sana. Viongozi wa juu, kila mtu aliyekuwa anakuja anaitamani aipokee aipeleke huko, lakini kwa usimamizi wako mzuri tumeshirikiana, ile pesa sasa imerudi kwa wananchi husika. Haitaenda tena mkoani, itabaki ndani ya halmashauri ya Tarime DC. Na kwa kusema hayo, Mheshimiwa mbunge, ndani ya muda mchache nafikiri zimeingia karibu bilioni 2.4 zinazotekeleza miradi ndani ya kata ya Matongo. Nitaisoma hapa. Ndani ya miaka 2 tumeweza kuibua miradi mizuri yenye tija. Katika kijiji cha Nyangoto palipokuwa na mnada, tumehamisha ule mnada na sasa hivi ujenzi unaendelea pale wa soko. Vibanda vya mfano vipo vimeanza pale, na baada ya hivyo vibanda pia upande wa kulia tunaweka pale stendi ya kisasa. Kwa hiyo tunaomba mtupe ushirikiano, ni vitu vyote vitaonekana kwa macho. Sisi hatuna stori nyingi, tunatenda vitendo. Kwa hiyo soko liko pale, litaanza si muda mrefu, ujenzi umeanza, lakini kuna watu tu wamechukua vibanda, nafikiri ndani ya wiki 2 tutawaruhusu waanze kujenga pale, na baada ya hapo tutaanza na stendi pale iko pembeni, tutaijenga vizuri. Kwa hiyo ni miradi tuliyoibua ndani ya miaka 2. Katika kijiji cha mjini kati, Mheshimiwa mbunge, tulikuwa na shida ya shule ya msingi, lakini mpaka sasa hivi majengo yamesimama. Tumeanza na madarasa 7 na ofisi na vyoo. Nafikiri ndani ya muda mfupi pale hata wananchi wa mjini kati wanafika kuangalia ujenzi unaendelea. Kwa hiyo tunaenda kupata shule ya msingi mjini kati. Mheshimiwa mbunge, tumetembea kabla hujafika hapa, pia watu wa Matongo walikuwa na shida, ile shule ilikuwa imehamishwa na mgodi Pakawa pana ugumu wa kuanza ujenzi, lakini umefika pale wametujengea shule ni ya kisasa, nafikiri umeiona, hata ukawa unafikiria tuweze kuweka chuo pale, lakini ni shule ya msingi Kenyangi. Tunaifungua nayo si muda mrefu, tutahamisha wanafunzi wataweza kwenda pale wawe karibu na miji. Mheshimiwa Mbunge, hayo ni baadhi tu tuliyoyafanya ndani ya miaka 2, na pia umeiona kuna zahanati iko pale ya Kenyange imekamilika. Tunaomba utusaidie tuweze kupata usajili na mtumishi aweze kufika pale. Tuna zahanati nyingine pale karibu na kituo cha polisi kijiji cha Nyangoto inafanya kazi na vingine vingi. Mheshimiwa Mbunge, kata yetu kama unavyoiona inazidi kufunguka. Hapa tuna miaka 2, hayo tumeyafanya, bado tuna miaka 3. Kwa usimamizi mzuri wa pesa ya kutoka mgodini ya CSR, nafikiri tutafanya mengi zaidi. Huko nyuma kabla tujaja, nimekueleza nimekuta miradi kichefuchefu mingi, ikiwemo mradi mmoja maabara iliyoko hapa Sungusungu imejengwa na haijakamilisha mpaka sasa hivi haijaisha. Ni mradi nilioukuta pesa zake zimeisha, sijui usimamizi huko nyuma ulikuwaje, lakini mimi niwahakikishie wananchi wa kata ya Matongo, mradi wangu unaoanza hauwezi kuishia njiani mpaka ukamilike na tunawakabidhi wananchi. Kwa hiyo kuna mradi huo mmoja wa maabara iko hapo kituo cha afya, na kuna kichefuchefu kingine kiko shule ya msingi Nyangoto, nyumba 2 in 1. Kwa sasa hivi umeshuhudia 2 in 1 tunazijenga kwa milioni 70 zinakamilika, na umeiona Matongo ipo nyumba inakamilika na sasa hivi zinaendelea. Lakini kuna nyumba pale kipindi cha nyuma huko imejengwa kwa milioni 109, lakini mpaka sasa hivi hata 70% haijakamilika. Kwa hiyo ni miradi ipo kichefuchefu hiyo. Tumemuita mkurugenzi nafikiri na mkuu wa mkoa aliyepita aliunda tume ili aweze kufuatilia matatizo yaliyokuwepo hapo. Hivyo mimi nishukuru sana, kata yetu inaendelea vizuri. Ndugu wananchi, ni vingi tutavifanya na vitaonekana kwa macho. Mheshimiwa Mbunge, ulikuja hapa mara ya mwisho wakati tunaomba kula na walitupatia idhaa wananchi tukapata. Tulikuwa tuna ahadi chache tulizoziomba. Kikubwa, hawa wananchi wa kata ya Matongo na mji wa Nyamongo kwa ujumla wanahitaji wapate mamlaka ya mji mdogo. Maana hata jana tulikuwa na kikao na watu wa TANESCO, sehemu zingine zinalipishwa shilingi 27,000, lakini kwa kuona hadhi kuwa tunafaa kuwa mamlaka ya mji mdogo, sisi tunalipa sawa na mtu wa Mwanza. Kwa hiyo tunakuomba sana sana, tuliahidi, waziri mkuu alipita akaahidi na akasema tuna vigezo vyote, utusaidie tuweze kulisukuma Nyamongo iweze kupata mamlaka ya mji mdogo. Kitu kingine, Mheshimiwa Mbunge, hii lami tumeiweka hapa kama unavyoiona inapendezesha mji, lakini bado mji wetu ulichelewa sana. Hakutakiwa kuwa hivi, tutakiwa tuwe mbali zaidi ya hapa. Nilipendekeza na maombi nitayaleta, tumeshayaandika. Kuna kituo cha mafuta kiko pale Kilaha, hiyo njia inapita Makaranga inakuja 00 hadi pale tunapofikiria kuweka stendi. Tulitamani sana tupate lami, ni kilomita chache, tunafikiri ni kama kilomita 1. Kwa hiyo tusaidie hilo kwenye hiki kipato cha CSR tuweze kupata lami kuanzia kituo cha mafuta pale ipite Makaranga, ipite 00 ishuke hadi pale stendi tunayoenda kuijenga. Kitu kingine, Mheshimiwa Mbunge, kama unavyoona mji wetu, hili ndio lilikuwa soko la muda hapa. Tunaenda kujenga pale chini soko la kisasa, na tumeanza na lile soko meza za kina mama pale waweze kukaa vizuri kule chini. Sasa tunahitaji kitu cha kuitambulisha Nyamongo, walau mgeni anafika ajue kweli Nyamongo ni wapi. Nimependekeza, nimeshapeleka halmashauri, wataalamu wameshakuja. Kuna hili eneo hapa kama pembe tatu, Mheshimiwa Mbunge, tunatamani sana, tunahitaji tuweke kitega uchumi walau chenye ghorofa moja au mbili, mtu atakapoingia akaribishwe na jengo la kitega uchumi. Nje ya hapo Kuna benki nyingi pia zinahitaji kupanga hapa. Mimi nimenyang'anywa ofisi yangu ya kata iko pale, sasa hivi ndio imekuwa soko la dhahabu, ile ni ofisi ya kata. Kwa hiyo tukishawawekea hapa,